Mtu kuichezea timu yetu tena ajichanganye. Ile damu iliyotoka ile damu itaondoka na mtu.
Acha basi.
Sio mkwala, ajichanganye mtu kwenye itana, yani ajichanganye mtu kuichezea Simba.
Mnawapa taarifa
Ile damu iliyomwagika jana ya mbuzi itakuja kuondoka na mtu. Ile damu ya jana ile.
kwamba mmedhamiria.
Ah, sisi tumeamua ule ubaya ubwela wa mwaka jana. Sasa ndio unakuja kufanya kazi msimu huu.
Kwani matumaini ya ubingwa yapo Mandala?
Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Hiki kibegi umekiona hiki?
Lakini mtani anawaongoza cha makombe.
Kibegi cha makombe. Kombe la kwanza inachukua msimu huu, ili kapu la magoli linapakia magoli 79 mpaka ligi inaisha msimu huu. Ili kapu la magoli.
Lakini wapinzani wanawaongoza mzee kwa kila kitu.
Nani? Nani? Nani?
Yanga
Kwa kiwango gani? Unajua kitu sio kijua, labda nikuelewesheni. Ligi yetu huu msimu, ligi yetu timu yenye udhaifu mkubwa, Yanga ina udhaifu mkubwa, imedrop kiwango.
wapi?
Yanga wanashinda game. Ukiona Yanga ameshinda game ya kimipango mipango. Game halisia ya Yanga, uhalisia wa nature ya Yanga, ile mechi aliocheza juzi na wale nani wa Sunday School wale. Ile game ya FA wale Sunday School TMA.
TMA.
Ile ndio uhalisia wa Yanga ndio ule. Nadhani mliona game jinsi wanavyocheza Yanga.
Lakini za ligi kumbuka wanashinda vizuri Yanga.
Nani? Wanashinda vizuri wapi? Ndio goli moja na TMA. Tia maji tia maji.
Mechi za ligi
Ligi sio ni mipango mipango ndo kama hivyo.
mipango gani bana? Mpira unachezwa tunaona.
Mipango ashukwe refa ama ashukwe mchezaji. Kipindi cha pili aitwe huyu atiwe hela ama achukuliwe, ndio mipango yao. Sisi tunacheza mpira asilia na tumegundua wanadili na mechi zetu. Tumemaliza. Yaani sisi msimu hatucheki nao.
Nyie mmemwona akidili na mechi zenu
Tumewaona anatuma watu, Yanga anatuma watu, wanachokifanya kwa mfano kama Fountain Gate leo inacheza na Simba, wanakuja kujiunga na Fountain Gate, wanatuma watu.
wapi?
Kwa sababu hizi timu ndogo ndogo wanaamenigi mpira tu uwanjani, lakini Yanga wanakuja kuwashawishi timu ndogo waroge. Kwa hiyo wanatuma hapa Fountain Gate, wanaanza kuchomeka chomeka vijiti kule katika magoli yetu sisi. Kama ile mechi ya Dodoma, kama hujui na kupasili, waliroga goli la kule waliiroga ile. Wameiroga, tumekuja kulishtukia. Kwa baada ya kushtukia tumemtuma mtu kaenda katoa uchawi. Kwa baada ya kuona hivyo tukaamua ya nini yote? Tukaita shehe imani.
Nyie mnaamini kwenye hizo imani?
Kwa nafikiri Yanga alogi. Kwa akili yako Yanga alogi.
Mimi sijawahi kuona, sasa siamini.
Yanga hamna timu wachawi kama Yanga, hamna wachawi.
Wewe umeona wapi?
Mimi niliwaambiaga tu Yanga hawezi kufuzu robo finali, wamenitumia jini nikapata ajali akafa dereva. Yanga wachawi. Nilisema tu kwamba Yanga hawezi kuingia robo finali, walinitumia jini. Nimepigwa simu moja na mtu kutoka Tanga. Kaniambia Mandala, wewe umesema Yanga haifuzu robo na isipofuzu utaijua kama hii Yanga kitu gani. Kweli Yanga ilivyotoka tu nimetupua jini, mimi nimepata ajali, dereva kafa hapo hapo. Zao jana mimi nilipata ajali kubwa. Yanga wale.
Ajali si mipango ya Mungu.
Yanga Mungu wapi?
Ila mbona Yanga huwakubali?
Sasa wakubali wana asili ya uchawi uchawi. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya wao, wanacheza game zao wananunua, alafu game zetu si wanaloga. Ya wanachokifanya kama Simba akicheza na Fountain Gate, wanakuja kujiunga na Fountain Gate kuja kuchomeka chomeka dawa kwenye magoli. Tumewaamulia jana, tumechinja mbuzi, tumemwaga damu.
Kwa leo mnashinda.
Wakisubutu, narudia, Yanga mkisubutu kutia mkono katika mechi zetu, mmeondoka na maji. Ile damu haimwachi mtu salama iliyomwagika jana.
Kwa hiyo leo ushindi lazima.
Onyo, damu ya jana haimwachi mtu salama. Mkisubutu kutia mkono katika mechi zetu, mmeondoka na maji. Shughuli imeisha. Damu ya jana ni si ya kawaida kawaida. Sisi tuna enjoy wana Simba na hatutoki uwanjani, tunakesha. Kapo la magoli nataka lijaze magoli.
Kwa leo unakesha.
Ili nataka lijaze magoli. Humu kuna magoli ya Selemani Mwalimu.